Nisikize na unisikize vizuri kama wewe si Mkikuyu. Mi naitwa Mwangi Munene kutoka Mount Kenya, Aberdare, Kinangop, Nyandarua. Na mi nawaonya nyinyi Wakenya wengine, makabila wengine 46, wacheni kusikiza huyo mjinga anaitwa Gachagua na watu wengine watatu wawili ambao wanatupiganisha na nyinyi. Mimi kama mimi nimeoa bibi watatu, mimi niko wanne, niko na Wasomali wawili na niko na Mturkana mmoja. Alafu mnatuita wakabila juu ya mtu mmoja, mwenda wazimu mmoja. Hapana, sisi tunapenda Wakenya wote juu sisi ni watu ya biashara. Sisi hata hatutaki ukabila, sisi tunakaa kama wazungu, sisi hatupendi ukabila hata kidogo. So huyo mwenda wazimu mtu mnamchukulia tu kama comedian, wachaneni na yeye, huyo ni wazimu, akiwa na akina Masu na Kalanga, Kalongo Wadhango, hao wote ni wenda wazimu, msiwasikize wale wenda wazimu.
Jamaa Gachagua, endelea kutuaibisha tu. Ati unaenda tu unaambia watu kwa umma wa watu, unaenda unasema ati William Ruto na ni president wa Kenya ati hawezi zuia mafi yenye kwenye mkudu kwa sijui kwa kuishona. Lugha ya ujinga tu unaongea kama shetani. Let me tell you, and I'm telling you for sure, you are not going to spoil our name as we keep quiet. Na utaona mimi sikundanganyi. Sisi hautafanya Wakikuyu tumejenga jina yetu kwa miaka na mikaka, alafu unatuharibia jina. Utajua sisi ni akina nani. Sisi si ati ila miaka ulikuwa unaharibia jina ya Wakikuyu sijui 1990s ulikuwa unapiganisha Wakikuyu huko Rift Valley. Hapana, sahi. Si sahi tumerefuka. Hatuna ukabila sisi.